Hapo Mwambino anabana pua bana.
Mwambino abani pua.
Ah, Mwambino anabana pua. Anabana, anaweka kidole hivi. Mike anashikaga hivi. Niache, oh, niache. Oh mama niache. Anabana pua Mwambino, usikatae kwa sababu bosi wako unakataa. Anaweka hivi mic, mwangalie mic anavyoimba, anaweka hivi kidole. Ukiweka hivi maana yake tayari ushabana pua.
Wapi show gani hiyo?
Ha, show zote nyingi anaimba anabana pua hivi. Ashu, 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 ashu. Anabana pua. Wewe sema kwa sababu ni bosi wako anakupa ugali. Walipa wenyewe walipi afu mnakaa
Sawa, of course tumeiona changamoto kama taifa kwa namna moja ama nyingine, tuseme tumedhalilika kwa sehemu.
Mmedhalilika. Na wasanii wenu wamepandisha pale juu, wamedhalilika. Bora hata Mario alijitahidi, lakini Mwambino mbona alichokifanya pale?
Sawa.
Mwambie ajirekebishe Mwambino, sio kubusiana busiana. Watu we don't need that. Imba. Angalia alivyopanda Harmonize. Yemi Alade yuko nyuma upo. Haya, ay, shuku shuku shuku. Unajua leo ile. Kiki pa chini. Yemi Alade anacheza huko. Mwambino kapanda, hata watoto wanakaa watu wanachat mambo yao. Mwambie bosi, badilika kwenye kuimba, badilika bosi. Mwambie bosi badilika, sawa? Mwambie bosi badilika. Imba, unatutia aibu.
Lakini ulisikia klipu yake Mwijaku?
Ana nini?
Anasema mziki sasa hivi sio voko.
Sio voko mziki alifanya nini? Mbona kapotea?
Bana Boy.
Ni voko.
Bana Boy.
Bana Boy mbona sasa hivi anavyojaita kuimba? Angalia Kaimba juzi.
Bana Boy ana voko. Wizkid ana voko.
Hujaangalia juzi?
Rema ana voko.
Juzi Kenya umemuona Bana Boy kaimba. Harmonize akamrekodi. Mnaosema haimbi mko wapi? Anamzoom. Anapambana na Bana Pua.